Ni asubuhi ya Jumapili na stori inaenda kwamba baba nimeshajiandaa, lakini mama anaonekana bado anaendelea na shughuli za hapa na pale. Na hivi ndivyo wababa tunavyochelewa.
Mimi napoza tu. Nimeshavaa toka muda, nakwambia twende twende. Sasa mpaka ukanifanya nikachukue kitu kingine nianze kula.
We wewe, acha hizo.
Karibu maziwa. Unaona kamvuke haka. Unakaona?
Unaona jamani, anaanza kuonyesha maziwa baada ya kunywa. Na hapa tushachelewa, unajua.
Tunapanda bajaji. Mungu amevimba.
Bajaji hairudishi muda nyuma. Ona, yuko kwenye biskuti.
Kusikia tu alama ya Mungu ningeamka.
Na muda ulioamka wewe ulisema saa 12 sijui na ngapi. Na huo muda uliosema uliamka sijui saa 12.
Ana dakika 57. Sasa bado tu dakika 3 kufika saa 1.
Chai na biskuti asubuhi.
Unajua kushua. Haya ndio mambo ya sisi wa kushua.
Hapo nimemtumia message Kivuli, nimemuuliza kama leo aondoki. Kama anaweza, kama atakuwepo tunaweza tukaenda kumwangalia. Au unasemaje? Kwa hiyo guys, hivi ndivyo Jumapili inaanza. Jumapili. Lakini angalia. Tuliweka alarm nikaizima. Afrika tutatoka.
Bado alizima.
Ilikuwa imeita muda mrefu sana, sasa nikaisogeza nikazima, nikasema bwana tushaamka. Nikaanza kuota ndoto kwamba tumeamka. Guys, unafahamu kwamba umeweka alarm ili uwahi. Inaonekana? Inasikika kwenye redio, eti kwenye redio. Inaonekana?
Eh.
Jamani, una nenda nini? Hey, itakuwa juisi ya tende hiyo. Tena bora mimi ambayo ilishanianzia asubuhi. Guys, unafahamu ile yani umeweka alarm mapema kabisa. Inaanza kuita, unaivuta, unaizima, alafu unakuwa unaota kama tayari umeshaamka. Au bicho limejaa sana.
A few moments later.
Kichwa kilivyojaa hapa siwezi amini.
Tayari.
Unaizungumziaje ibada ya leo?
Ndio siku ile ambayo Jack anatuambia tuchague tunachokitaka. Tushinde na simu yake siku nzima.
Halo ndugu zangu watazamaji wa JJ Family. Hey, Mungu wangu. Tumefanikiwa kutoka kanisani. Familia nzima hapa tunaenda nyumbani. Tupo hapa na mcheleweshaji aliyefanya leo tukachelewa.
Ah, wewe mimi sikuchelewesha.
Wewe si ndio alikuwa unajiandaa unakunywa chai. Jamani, ushahidi wa video upo lakini bado anakataa.
Kunywa chai ni baada ya wewe kujua ulikuwa hujui hata nguo ya kuvaa.
Yaani anadanganya. Guys, mnaweza mkaona nilivyovaa lakini hamuelewi vizuri nimevaa vipi, nimependeza sana.
Naweza nikuchukue.
Ngoja mama aonyeshe hapa full.
Na kuonyesha raba moja amazing.
Yes, yes.
Umechukua pale Robi One Fashion? Au wapi?
Hii inaitwa ni Mtumba Fashion.
Raba moja kali nyeupe sana.
Kwa hiyo guys, mambo ndio haya. Jumapili ni tulivu. Sasa hivi tunaelekea nyumbani kupumzika. Pale kati. Suti maridadi kabisa inayofanana na udongo. Imetosha.
Kameramani kata. Unapata nini mchana wa leo?
Description, atakuta kwenye description box.
Tuelezee.
Kuna ugali, samaki kidogo, tembele, pilipili.
Unavyoomba umemshukuru Baba kwa ajili ya wavuvi. Mimi hapa napata makande, kuna pilipili kidogo na kuna parachichi. Sasa vitu kama hivi ndivyo tunapenda kula sisi wakina baba. Sasa kwani unabisha? Mchanganyiko uliojitosheleza.
Nini na nini? Mchanganyiko wa nini na nini?
Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba kuna parachichi, kuna makande ambayo yana mchanganyiko ya mahindi mabichi ambayo yana mchanganyiko wa karanga, mahindi pamoja na maharage. Lakini katika upande wa tunda nikapata parachichi. Sio mchezo.
Tamu sana.
Maana za pilipili ndo kanaleta, yani kanaleta mambo fulani. Hey, mambo vipi guys wa JJ Family? Leo ni siku mpya. Jana tukumalizia ile video. Ilikuwa ni Jumapili na leo Jumatatu hapa. Tunapata breakfast. Actually hatupati, ni huyu mwenzangu anapata. Maana tuko kwenye mfungo, lakini ndugu hapa anakula kama kawaida.
Nafunga.
Na maziwa hayo yamemshinda, jifanya anaweka asali. Sasa hii video naona nadhani iishie hapa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe.
Kusubscribe.
Au kuna jambo lolote? Usisahau kusubscribe, usisahau kutuachia comment, usisahau kutupa nini kingine? Hela au?
Hela. Ma notification kama yote.
Yeah. Naona ndevu zimekaa vizuri kabisa.
Guys, mshaurini anywe kipilipili chake.
Sio mchezo. Lakini kama zinaonekana kama nyingi hivi. Kichonga hapa ni safi sana. So guys, tukutane tena kwenye video nyingine. Bye.